Ndipo pale Imam Ali alipoingia ndani ya nyumba akamwona mkewe Fatima alayha salam taabani, bana huyeya, ana Hasan, ana Hussein, ana Zainab, sawa, jana watoto kuandamana mwaka mwaka, ana jukumu la kupika, ana jukumu la kufagia, sijui la nini. Ndipo pale wanaposema watu hawa wawili hawakuwahi kuteta isipokuwa mara moja tu, ikabidi kesi yao mpaka ipelekwe kwa Mtume. Kesi kubwa baina ya nani? Imam Ali na Fatima Zahra. Sikilizani uzuri, kesi ya nini? Hakununulia mpira, hayanunua pazia. Haa, kesi imekwenda wanyang'anyia kazi za nyumbani. Imam Ali ataka kumsaidia Fatima, hataki, amwambia ni kazi zangu tazifanya mimi, wewe nenda kaangalia ya nde, wewe jukumu lako ni kuna shamba utakwenda kunini. Maana Imam Ali alikuwa na kishamba, akaenda akinosha, akipata zitu ziwili zitatu. Yani hawatetei changu ni kipi, kwamba kila mtu huvutia kwake. Wateta kila mtu ataka yeye alembee kutoa huduma zaidi, kwamba ni mimi tafanya kazi zote za nyumbani. Yule amwambia lazima nikusaidie. Mpaka Mtume akahukumu, akamwambia Imam Ali, wewe kazi yako utafagia na kupiga deki. Tupo vizuri sana jamanini. Na wewe Fatima, kazi yako utasaga unga na kuambika mikate na kuangalia vijana. Na waqi'an Imam Ali akawa akiingia nyumbani akifagia nyumba, akifagia. Wanaume kina maneno haya mara nyingi, kuna wengine hunivuta pambizoni tukitoka nje, unaambia ustadhi, wewe hutupa kazi majumbani. Si kazi, hunu ndio Uislamu, hunu ndio Uislamu. Kuna fikra tunataka tuzisafishe, kwamba mtu akiingia nyumbani akakudirika nyumbani kwako uko jikoni, kwamba wewe utatolewa diaya uozewe. Ziko hizi fikra. Kwani kuna tatizo gani siku moja Jumapili ukwenda kazini ama ni Juma uko nyumbani ukaingia jikoni wewe na mkeo ukamsaidia? Kama ataka kuuliwa ziazi ukamwaulia, kuna tatizo gani? Au mpaka yafanywe na wazungu? Yakietwa kama yale nilowaambia, ya chepu yalipoetwa na wazungu yalikuwa sawa sawa. Leo imekuwa kwenye masinema tutaona wanaume wa kizungu hungia majikoni wakawapikia wake zao, basi na sisi tutakuwa maendeleo sasa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kitambo, mal mushkila, kuna tatizo gani?